Wajibu wetu kwa sasa tunapoelekea katika masuala ya kampeni za nchi kisiasa, hatuhitaji kuona utitiri wa foleni. Wapo watu wenye majaribio ya kufanya mambo ya hovyo, kujifichia kwenye mafoleni. Tunahitaji barabara ziwe wazi. Tunafanyaje kuwa wazi? Kama kuna changamoto ya kimifumo iko huku bandarini, kuna changamoto ya kimifumo iko TRA, kuna changamoto sio ya vitu gani, tukaisolve. Mimi ninachokihitaji barabara ziwe wazi. Barabara sasa hivi mtu Kigamboni sasa hivi hakuna hata appetite ya kwenda huko. Full malori matupu. Mandela Road haitazamiki. Huko Temeke huko ndo sijui, yani sijui tuite Temeke malori au sijui tuite kitu gani. Ni malori kila mahali. Lakini pia wenzetu wa TANROADS tuliwaambia kuna wakati fulani hatuhitaji lori lipaki kwenye road reserve. Na ndugu zangu ma RTOs mko hapa, huwezi kununua lori kwa kutegemea parking ya barabara ya serikali, ni uchafu. Lori umenunua uwe na parking yako, lakini leo watu wanalala pale kwenye reserve ya barabara. Sasa mimi na ambulance nimepakia mgonjwa, nataka nipite kwenye hii reserve, napitaje? Nini maana reserve? Kwa agizo langu jingine, malori yatoke kwenye barabara za reserve. Changamoto kubwa mtaka kwenda kukutana nayo kisheria, TANROADS wamewapangishia. TANROADS wamewapangishia na wanawahesabia vimita vidogo, wanalipwa. Sasa TANROADS nadhani kaeni vizuri na hao wenzetu mkategue hivyo vitendawili. Ni uchafu kuweka malori kwenye road reserve. Barabara ile yule mtu anayeingia pale getini is fine atumie, lakini ni is for the public use. Leo ukienda kila mahali ni malori yamepaki tu, malori yamepaki. Sasa huu ni mji gani? Hebu tuachane kwa kutukua na vipesa vidogo vidogo, gharama yake ikawa ni kuchafua mji.